Kwa hivyo Mungu anaona, ndugu zanguni, yale yanaendelea mapori mapori humu na manyumba manyumba humu,
Therefore, God is seeing, my dear brethren, what is going on in the houses and in the bushes.
ndio leta onyo kwa watu wake,
That's why he brings a warning to his people.
usipite, usipite, usipite.
Don't exceed it, don't exceed it, don't exceed it.
Kona ishara, usipite, usipite, punguza mwendo wako, punguza spidi zako hizo,
You see the sign that don't exceed, don't exceed. Not reduce your speed. Speed, reduce your speed.
utapata njia ya kutokea.
You'll get a way to get out through.
Usiwe na lazima kupita mahala papitiki.
You don't have to pass through a place that is impassable.
Watoto ambao hamsaidii baba zenu hata kufunga mbuzi,
Children, don't help your fathers, not even to tie a goat, even to tie one cow.
hata kufunga ng'ombe. Kumefika wakati mbaya,
You've come to a very bad time now.
ukimwona mzazi wako ni mkali.
If you see your parent, yeah, he's so harsh.
Ni hii hali iliyoko duniani mbovu sana.
It's because of the reason this is so bad indeed.
Unamlazimisha akufanyie hili hili hili, akununulie kiatu, akununulie nguo, maana uliona na rafiki yako juzi.
You force him to do this for you, this thing, and this thing, that he may buy a pair of shoes for you and buy clothes for you, because you sold those things with your friend recently.
Babake alikuwa na nguvu, mamake alikuwa na uwezo.
His father was strong enough to do that. His mother was powerful.
Wewe unalazimika uwe kama wengine.
Then you're forcing yourself to be like others.
Kwani nyumba yenu iko kama ya wengine?
Is your house the same as that one of others?
Si Yesu mwana wa Mungu alizaliwa hori ya ng'ombe?
Jesus, the Son of God, was born in the manger.
Naye ni mwana wa Mungu na akazaliwa hori ya ng'ombe.
And he is the Son of God. But he was born in a manger.
Mwisho akapewa jina lipitalo majina yote.
Finally, he was given a name superseding all other names.
Kutotaka udhaifu ni hatari.
If you don't want weakness, you'll be in danger.
Kutotaka unyonge ni hatari.
Not wanting feebleness is very dangerous.
Utaona Mungu afanye kazi, maana hupendi yale ya kuokoa,
You'll find that God doesn't work because you don't like those things that can save you.
hupendi kuonyeka, hupendi kufundishika, hupendi kukemewa,
You don't want to be warned, you don't want to be taught, you don't want to be rebuked.
hupendi kuambiwa muongo, hupendi kuambiwa mjinga kwa hili na upumbavu kwa hili.
You don't want to be said to be called a liar. You don't want to be told you're foolish here, you're ignorant there.
Kama asemaye ni babako ni mamako,
If the one saying this is your father or mother, it's all right.
ni sawa, uonyeke.
You cannot be warned.